Jioni ya leo, tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC imefanikiwa kupata stakabadhi muhimu za kufanikisha uchunguzi wao wa tuhuma za ufisadi zinazomkabili gavana wa Kirinyaga Ann Waiguru. Hii ni baada ya misako kufanyika katika afisi na makazi ya gavana huyo pamoja na mkuu wa wafanyikazi na mkuu wa fedha katika kaunti hiyo ya Kirinyaga. Aidha, gavana Waiguru akijibu amesisitiza kuwa hana hatia na kwamba masaibu yake yametokana na siasa za mwaka 2022. Chemutai Goin anatuanzishia taarifa zetu.
Asubuhi na mapema afisi hizi za gavana Waiguru katika kaunti ya Kirinyaga zilipata wageni. Makachero wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi wakikita kambi hapa wakisaka ushahidi utakaotumika katika kesi inayomkabili gavana huyo. Mahakama ya hakimu wa Nyeri ilitoa idhini kwa msako huu kufanywa kufuatia madai kwamba gavana Waiguru na baadhi ya maafisa wa serikali ya kaunti ya Kirinyaga walilipwa shilingi milioni 23 kwa safari za nje ambazo hawakuenda. Msako sawia ukifanyika katika makazi ya mkuu wake wa wafanyikazi Sela Bogonko na afisa mkuu wa fedha Patrick Mugondathi. Kati ya ushahidi waliozoa katika misako iliyofanyika ni vyeti vya usafiri, tarakilishi, vyeti vya benki na pia risiti za malipo zilizotumika na gavana pamoja na maafisa wake. Eneo hili la Kihingo Village ambapo ni makazi ya gavana Waiguru jijini Nairobi pia lilisakwa, gari hili likiwa limebeba makachero hao huku gavana akiwafuata kwa karibu. Hata hivyo, gavana Waiguru katika taarifa kwa vyombo vya habari akishangaa kuwa tume ya EACC imebadili jumla ya fedha zilizodaiwa kufujwa katika safari hizo za ng'ambo kutoka milioni 10 hadi milioni 23. Bila kumtaja yeyote, Waiguru alidai ziara ya makachero hao kwake ni njama ya kuwahadaa Wakenya wakati wamekuwa wakiuliza maswali kuhusu ufujaji wa fedha za umma na kuwa kuna baadhi ya viongozi waliotaka kumkata miguu kuhusu siasa za urithi mwaka wa 2022.
They even allege I did not travel on trips where the leader of majority, the chief accuser in this process, was present and is photographed with me in the US and in Italy.
Tangu juhudi za bunge la kaunti ya Kirinyaga kumuondoa mamlakani kutibuka baada ya seneti kusisitiza kuwa hakukuwa na ushahidi wa kutosha, Waiguru amedai kuwa mahasimu wake wa kisiasa wanaendelea kutumia kila njia kumpaka matope. Tangu kuondoka kwake kutoka wizara ya ugatuzi, madai ya ufisadi yameendelea kumwandama gavana Waiguru. Gavana Ann Waiguru akiendelea kukabiliana na tuhuma za ufisadi na huku yeye akisisitiza kuwa ni msafi kama pamba. Kibarua sasa ni kwa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kubaini ni nani msema kweli. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.